Kabisa, siku ile adhimu, siku ya Jumapili, live and direct kutokea Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kwa wanaoisikia hii sauti, basi studio niko pia na Dolly Dolly kupitia pale Radio 1. Hii ndio show ya mchezo Super, na kwa wanaotuangalia kwenye TV saa hizi mambo ni mubashara ndani ya ITV Super Brand, au sio? Jumapili adhimu ya jichagulie zaidi, hadi shilingi milioni 10 inatolewa usiku huu. Ni rahisi kabisa kama tutaamua kufuata utaratibu wa kushiriki kwa nambari ya kampuni 22 22 23, kumbukumbu namba neno ITV au namba 777. Kiasi ni buku tu, unaidhinisha mwamara kwa nambari yako ya siri, alafu mambo yote yanakuwa fresh kabisa. Dolly, leo washindi wangapi?
Leo tutakuwa na washindi wawili ambapo hadi milioni 10 zipo hapo kwa ajili yao.
Oh yeah.
Kwa hiyo wao wenyewe au baadaye ndio tutakuja kujua nani amepata kiasi fulani, nani amepata kiasi fulani, lakini hapo baadaye tunakiitaga kibao.
Oh yeah. Ndio.
Kwa wale ambao wanatusikiliza kupitia Radio 1, shiriki sasa, kwani baadaye tutakuja kwa ajili ya kuchezesha draw hapa ambapo hadi milioni 10 zipo kwa ajili yenu ndani ya mchezo Super. Na nikukumbushe tu kupitia ile countdown yetu ya mwisho wa mwezi, kupitia kampeni yetu kubwa zaidi ya Jichagulie Zaidi ya mwisho wa mwezi, zimebaki siku 6 za wewe kuendelea kushiriki mchezo Super, na inawezekana wewe ukawa ni mmoja kati ya washindi ambao wanaondoka na kumake headline, kumake rekodi mpya kila siku. Nimependa hii hapa kutoka Tanga. Hii ilikuwa ni mwisho wa mwezi wa 10.
Yeah. Yeah, sure. Kabisa.
Ulikuwa ni mwisho wa mwezi wa 10 ambapo Bibi Ashura aliweza kuondoka na kitita cha Jichagulie Zaidi, akasema mimi nataka zangu pesa, sio kitu kingine chochote. So endelea kushiriki kwani bado siku 6 katika ile kampeni yetu kubwa. Lakini hapa kupitia mchezo Super Super Jackpot siku ya leo hadi milioni 10 zipo kwa ajili yako. Nambari ya kampuni ni 22 22 23, kumbukumbu namba neno ITV au nambari 777. Shilingi 1000 yako inaweza ikakubadilishia maisha yako, na Jumatatu ya kesho ukaamka vizuri kabisa. Wale wanaotusikiliza Radio 1 endelea kushiriki sasa, na wale pia wanaotazama kupitia ITV endelea kushiriki. Tunaenda kwenye testimony, tukirudi tunakuja kuchezesha draw yetu ya siku ya leo.
Yeah.
Kwa majina naitwa Ashura Ali Hoza, mimi ni mzaliwa wa Tanga. Biashara yangu ni ndogo ya kuuza visheti. Napika visheti alafu wenzangu wanakuja wananunua kwa bei ya jumla. Nimeanza kujua mchezo Super muda mrefu kidogo, lakini nikawa kijana wangu akawa anaangalia ITV kila siku, akishamaliza taarifa ya habari anaangalia ule mchezo Super. Akaniambia mama, cheza mchezo Super utapata hela nyingi. Nikamwambia sawa mwanangu, nitacheza. Siku moja nimekaa nikasema ngoja nijaribu kucheza. Juzi tarehe 31 nimekaa naangalia TV. Napigiwa simu, akaniuliza ushawahi kucheza mchezo Super? Nikamwambia ndio nishawahi kucheza. Basi leo tunakutangaza wewe ni mshindi wetu wa mwisho wa mwezi. Nilikuwa hata siamini, nikajua tu ni wale matapeli, kwa sababu kuna siku moja niko hapo ndani napika, nilipigiwa simu nimedhulumiwa 170,000. Sababu kweli mchezo nilikuwa naucheza, inaweza ikawa ni kweli. Akaniambia kuna zawadi tatu, kuna gari, kuna bajaji moja na pikipiki mbili na milioni 15. Kijana wangu akaniambia mama, chukua gari mimi nitakuendesha. Nikamwambia a, mimi nataka hela, sababu nachagua hela, hela nikiipata najua nitajiendelezaje mimi kimaisha, mimi kama mimi. Ndo akaniambia umekuwa mshindi wetu wa shilingi milioni 15. Yaani sikuamini kabisa, yani sikutarajia. Kwa hiyo sasa hivi nashukuru nimepata hii hela, itaniongezea mtaji wangu, utazidi kukua. Na nitajiegesha, nitajenga kibanda changu mimi na watoto wangu tutaishi. Najua hiyo hela ni kubwa sana. Mimi mwenyewe sijawahi kuishika hii hela na sijatarajia kuwa nitakuja kupata hela nyingi kama hizi katika maisha yangu yote.
Jinsi ya kushiriki ni rahisi sana. Tuma shilingi 1000 kupitia Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa kwenda namba ya kampuni 222223. Kumbukumbu namba ni 777 au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Mchezo Super, jichagulie zaidi.
Yeah.
Haya, mambo mazuri kabisa.
Kabisa.
Haya yanapatikana mwisho wa mwezi huu pia, na siku 6 zimebaki. Kwa wale ambao wanatusikiliza kupitia Radio 1 na wanatazama kupitia ITV, ukishiriki kupitia Radio 1 ni draw moja, ukishiriki kupitia ITV pia ni draw moja. ITV na Radio 1 zote ni draw moja. Usione kabisa mimi nasikiliza radio hapa nicheze kweli huku kweli siko kwenye TV, hapana. Ni draw moja. Kwa hiyo endelea kushiriki kupitia Radio 1 kama unasikiliza, na pia endelea kushiriki kupitia ITV kama unatutizama.
Tunaenda kuchezesha draw yetu hapa na kujua leo nani na anaondoka na kiasi gani, nani na nani, kwa sababu mamilionea ni wawili na hadi milioni 10 ipo hapa.
Kabisa. Tutachezesha draw mbili, ya kwanza na ya pili zote mara moja, na kwenye kupiga simu tutaanza kwa mpangilio wa yule wa kwanza na tutamfuata tena wa pili.
Ndio. Yes.
Nambari ya mshindi wetu wa kwanza ni 0620 inaishia na 909. 0620 inaishia na 909.
Safi kabisa.
Gurudumu bado inaendelea kupata mshindi wa pili.
Mshindi wa pili ni huyu hapa. Nambari yake ni 0788 inaishia na 320.
Ndio.
Tunachezesha draw zote mbili, alafu ndo tunakuja kuwapigia simu.
Tayari shachezesha eh? Kuwapigia simu. Safi.
Ndio.
Draw zote mbili zimeshachezeshwa na namba tumeshazipata. Sasa tunakwenda kumpigia simu yule wa kwanza. Yes. Naye yule wa kwanza simu yake ikianza kuita tu basi tutaweka kibao tujue kabisa yeye anakwenda kuchagua namba ngapi na anajishindia kiasi gani.
Of course. Haya, na ni Jumapili yake inaenda kuishia vizuri kabisa. Tunataka wote tumsikie hapa Tumsikie.
Simu inaita.
Tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please try again later.
Oh, simu tunayoipiga haipatikani. Okay, tunarudia tena kuipigia, labda inaweza kuwa tatizo la kimtandao.
Inawezekana ikawa ni mtandao, yes.
Sure. Tunarudia tena kumpigia, tutapiga simu kwa mara ya pili. Yeah.
Lazima tupige simu kujihakikishia kwamba mshindi wetu je, ni kweli hapatikani ama ilikuwa network.
Simu inaita.
Check mambo hayo.
Pengine kwa ni tatizo la kimtandao.
Itakuwa ni tatizo la kimtandao.
Alikuwa anapishana na gari ya mshahara.
Au ilikuwa kashaekewa. Huyo alikuwa kashaekewa baba au mama yako hiyo.
Kibao nacho hiko hapo kimesha.
Kibao pia kimeachiwa Ehe, safi.
Yeah. Na kama uko mbali na kibao, hebu kisogelee kidogo.
Kibao kibao.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa.
Kwa mara ya kwanza simu haijapokelewa, tunaenda kuipigia tena kwa mara ya pili baada ya kuita.
Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you
Yes, tunaenda kuipigia tena simu kwa mara ya pili. Mara ya kwanza tulipigia haikupatikana, mara ya pili imeita.
Lakini inaonekana alikuwa anaongea na simu basi.
Probably. Kwa tuipigie tena.
Hebu tuipigie tena. Hatuwezi bwana, mtu ameshiriki, aweza akalipiga teke fuko.
Namba yake imechaguliwa. Gurudumu limezunguka, namba imechaguliwa.
Safi kabisa.
Na leo kuna hadi milioni 10 ukisahau kwenye hizi kuna pesa nyingi hapa.
Halo.
Halo, habari?
Habari ya saizi?
Halo, habari yako?
Halo. Nzuri.
Naitwa Dolly, niko na Dizo live kupitia ITV. Umeshiriki mchezo Super? Halo?
Halo, habari?
Habari ya saizi nasikia.
Salama, unaweza ukasogea pembeni kwenye usikivu mzuri tukazungumza? Ni kama network hivi.
Itakuwa.
Halo? Halo?
Halo, unatusikia?
Naomba tuikate simu tuipige tena.
Tuipige tena, hatuwezi kuacha kusema ameshapokea.
Ya kabisa, na uzuri ameshapokea. Yeye ni mshindi wetu, tunaweza tukaikata simu tukaipiga tena.
Safi kabisa. Tuweze tukuikata afu tunaipiga tena.
Yeah, tuzungumze naye.
Mambo hayo, mambo yanaendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Simu inaita sasa.
Naita tena.
Hizo.
Mr. Dizo unaitwa huko.
Halo, habari?
Asante, habari yako?
Salama mkuu, tumejitahidi kutafuta nguvu kidogo kukusikia, maana tubidi tuikate tukupigie tena.
Ndio, network inasumbua kidogo.
Oh, pole sana.
Asante.
Bwana, mimi naitwa Rajab Dizo, niko na Dolly Dolly mubashara kabisa muda huu hapa ITV. Umeshiriki mchezo Super?
Asante. Ndio.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Oscar Benedict Rio na niko Mbande.
Mbande. Samahani, unaweza ukatoa sauti zaidi?
Mbande Oscar.
Ndio.
Oscar kutokea Mbande. Mbande Chamazi kunaenda mbele kidogo eh?
Mbele kidogo.
Safi kidogo, safi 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 sana. Una umri wa miaka mingapi na unajishughulisha na nini?
Na umri wa miaka 57, nashughulisha na udereva.
Oh, safi. Miaka 57 na ni dereva. Bwana, shikamoo mzee.
Marhaba bwana.
Doli akupe taarifa njema mzee wangu.
Hongera sana mzee Oscar kwa kushiriki mchezo Super.
Asante.
Hapa studio tuna kibao ambacho kimefunikwa, kimebeba nambari 1 mpaka 4, na kibao hiki kimebeba fedha ndani ya nambari hizi. Nambari utakayochagua wewe ya bahati tutaenda kuifunua na kuona leo umejishindia kiasi gani kutoka mchezo Super. Hapa kuna hadi milioni 10. Mzee Oscar, wewe nambari yako ya bahati kuanzia namba 1 mpaka 4 ungechagua ipi?
Mimi Antidoli nachagua namba 1.
Namba 1. Haya, twende tukaifunue namba 1 kuona mzee Oscar umejinyakulia kiasi gani cha fedha kupitia mchezo Super.
Tunakwenda kufunua kibao namba 1. Mzee Oscar inaelekea anafuatilia hichi kipindi.
Hongera sana mzee Oscar, umejishindia kiasi cha shilingi milioni 1 kutoka mchezo Super.
Asante, asante.
Hongera sana mzee wangu.
Asante sana, shukuru, asante.
Krismasi tunasafiri hapo mzee.
Tuko hapa hapa.
Ah, basi sawa, hongera sana kwa kushiriki.
Haya, asante sana, asante.
Tutakupigia simu mara baada ya kipindi kwa taarifa zaidi.
Haya, asante.
Sema mzee Oscar, nyinyi watu wa Mbande na Chamazi si ni majirani sana?
Naam, naam. Sana jirani sana hapa.
Kwa hiyo mkamhamisha jamaa uwanja mkamleta Kinondoni. Haya bwana, hongereni.
Hongera sana.
Haya, asante, asante.
Asante sana.
Haya, huyu ni mzee Oscar kutoka pande za Mbande.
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 Yani unaanza Mbagala, unapita ile kule Maji Matitu, unaitafuta Chamazi afu ndio Mbande.
Okay. Okay. Kwa wasikilizaji wa Radio 1, mshindi wetu wa kwanza amejishindia kiasi cha shilingi milioni 1 kupitia mchezo Super. Sasa tunaenda kumpigia mshindi wetu wa pili.
Wa pili, simu inaita.
Simu ikiita tayari amesha exactly.
Pata sifa.
Jamani, kupitia Radio 1 simu
Muhimu sasa awe na
Halo?
inaita kitu hicho.
halo, habari?
Halo? Salama kwema?
Kwema kabisa. Mimi naitwa Rajab Dizo, niko na Doli Doli mubashara kabisa. Muda huu unasikika redioni Radio 1 na unasikika pia na kuangatizamika ITV. Umeshiriki mchezo Super?
Ndio nimeshiriki.
Safi kabisa. Doli Doli ana taarifa njema kwako hapo.
Hongera sana kwa kushiriki mchezo Super.
Asante, asante sana.
Unaitwa nani na unatokea wapi? Una umri wa miaka mingapi? Unajishughulisha na nini bro?
Mimi naitwa Joshua Jeremy na miaka
Bwana Joshua.
Joshua Jemi.
28,
Ndio.
ni mfanyabiashara.
Aha. Hongera sana kwa kushiriki mchezo Super. Mfanya biashara unatokea wapi?
Nipo Tegeta.
Tegeta, Dar es Salaam.
Dar es Salaam, Dar es Salaam kabisa. Haya bwana, pande za Tegeta, hongera kwa kushiriki mchezo Super leo kupitia Super Jackpot ya Jumapili. Tuna vibao hapa studio ambavyo vinabeba pesa humo ndani, na ikumbuke kuwa kuna hadi milioni 10. Kibao cha kwanza tayari kimeshachaguliwa na mshiriki wetu wa kwanza. Kimebakia kibao namba 2, 3 na 4. Bwana Joshua, unachagua kibao nambari ngapi?
Nachagua kibao namba 4.
Nambari 4. Hebu tukatizame nambari 4.
Tunakwenda kufunua kibao namba 4.
Bwana Joshua atakuwa amejishindia kiasi
Tuone umejishindia kiasi gani.
cha fedha. Hongera sana Bwana Joshua, kupitia mchezo Super umejishindia kiasi cha shilingi 2,500,000.
Hongera sana.
Kweli?
Bwana,
2,500,000 mzee umejishindia.
Asanteni sana, asanteni sana.
Haya.
Angalizo tu, asitokee mtu yoyote kukwambia utoe pesa ili uweze kupatiwa hii pesa. Ni sisi Mchezo Super ndio tutakutumia huu mwamala, lakini tutakupigia simu kwa taarifa zaidi.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Lakini kama ungechagua kibao namba 2 ungepata shilingi 1,500,000.
Du.
Nikupe taarifa njema tena?
Taarifa mbaya manake
Kama nimpe taarifa za wivu. Kama ungechagua kibao namba 3 ungejishindia kiasi cha Tanzania shilingi milioni 5.
Du.
Lakini sio mbaya, kupitia mchezo Super 2,500,000 kwa biashara yako, natumaini tutakuwa tumeongeza chochote kitu, si ndio?
2.5.
Kwa kweli sana sana.
Hongera sana.
Haya, asante sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Leo tumewapata wakaka.
Wakaka leo.
Kama haitoshi kuna jackpot ya kila siku pale saa 4:50 usiku ambapo kuna kiasi cha shilingi milioni 5, milioni moja moja kwa watu watano. Ile jackpot ambayo watu wameizoea Dizo, imepigwa huku kidogo.
Kabisa, inakuwa siku ya Jumanne.
Imepigwa siku ya Jumanne ambapo pale kuna
Ndio. Kuna shilingi milioni moja moja kwa watu watano pamoja na simu janja. Lakini kuna kuelekea msimu wa sikukuu.
oho. Huo ndo tunaosubiri huo. Usiwaambie sasa hivi.
Kutakuwa na mambo maresh.
Tumalizane kwanza na nijichagulie zaidi ya mwisho wa mwezi huu.
Sawa.
Watu tuwakabidhi vyao, alafu ndo tuanze nao vizuri kabisa kwenye msimu wa sikukuu.
Basi hilo limeisha, limeisha kabisa.
Asanteni sana kwa wanaotusikiliza kupitia Radio 1 na wote ambao wanatutazama kupitia ITV. Mchezo Super, mambo ni super, watu waendelea kujishindia mazawadi na mapesa.
Yeah.
Wewe unakwama wapi?